E bwana, kimeumana tena, kimenuka tena, kimenuka sana, yani ni hatari, ni balaa juu ya balaa. Kufuatia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kukinukisha, yani kumchana na kumrarua rarua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumwambia ukweli kabisa, ukweli mchungu ambao kwa kweli hata kama ni wewe kuumeza ingekuwa ni mtihani. Mheshimiwa Tundu Lissu ameanza kwa kumpamba na kumsifia Mheshimiwa Rais kwa kuongeza mishahara, lakini pale mwisho amemchana vibaya, amempa ukweli wake, amempa vidonge vyake, yaani ukisikia utasisimka na kuogopa na kutetemeka kama kumbikumbi. E bwana, ni vita juu ya vita. Sasa nataka nikuache na kusihi tu kwamba usiache kusikiliza hata sekunde moja, yaani sikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utachukua madini ya hatari, utajifunza mambo mengi, lakini utasisimka, pengine utaogopa na kuogopa na kutetemeka sana. E bwana, nivuta nikuvute.
Sawa sawa, Mheshimiwa Lissu.
Kuna kingine?
Sasa Mheshimiwa Lissu, ngoja mimi niulize swali la mwisho afu tuwakaribishe wadau wengine huku. Mheshimiwa Lissu, Mama Samia ameongeza asilimia 23 ya mishahara ya watumishi wa umma na juzi pia ameongeza posho, na inasema ili zile wanasema per diem kwa Kiswahili chake tunasema ni nini? Sijui per diem ni kama ni posho za kusafiri, posho za kusafiri
Ni posho ya kujikimu.
na posho za kujikimu. Una maoni gani kwenye hili ongezeko la Mheshimiwa Rais alifanya kwa watumishi wa umma?
Ndio. Kama amefanya hivyo, amefanya kile ambacho kilitakiwa kifanyike kila mwaka kwa mujibu wa sheria za Tanzania, lakini hakijafanyika kwa miaka 6. Basically, wafanyakazi wa Tanzania hawajaongezwa mishahara kinyume na sheria tangu 2015. Kwa kama ameongeza hicho kiwango unachokisema, angalau ameanza kuondoa au kupunguza huo ukiukwaji wa haki za wafanyakazi ambao umedumu kwa miaka karibu 7. Ilipaswa kwa sheria za Tanzania waongezwe kila mwaka kwa utaratibu wa kisheria na kwa utaratibu wa utamaduni wetu wa kisiasa, huwa wanaongezwa kila mwaka. Imemchukua yeye mpaka mwaka huu, mwaka wa 7 ndio ameongeza. Kwa hiyo amefanya hivyo, amefanya vizuri. Lakini kumbuka, this is what should have been done every year. Na sijui kama hili ongezeko linawahusu wafanyakazi wa sekta binafsi, kwa sababu sheria inahusu sheria ya mishahara, nyongeza mishahara inahusu wafanyakazi wote. Kama ameongeza ya wafanyakazi wa umma, atakiwa aongeze na wafanyakazi wa sekta binafsi vile vile.
Mheshimiwa Lissu, kwenye demokrasia vipi kwa Mama Samia ukikompea na Magufuli? Wewe maoni yako?
Maoni yangu nimeyasema sema hadharani mara nyingi. Ni wazi kwamba Mama Samia anafanya kazi ya kuondoka kwenye kivuli cha Magufuli. Kivuli cha Magufuli kilikuwaje? Nimesema amefuta na anaendelea kufuta kesi za kisiasa na kuachia wafungwa wa kisiasa. Magufuli ndio ilikuwa mchezo wake wa kawaida kabisa. Mauaji ya wapinzani wa kisiasa angalau hatujayasikia. Hatujasikia mtu kapotezwa, hatujasikia mtu kashambuliwa kama nilivyoshambuliwa, hatujasikia mtu kauawa kama ilivyokuwa miaka ya Magufuli. Na tatu, anazungumza na wapinzani.
Tumeacha kuwindwa, tulikuwa tunawindwa tuuawe au tufungwe kwa kesi za uongo au tuumizwe kama nilivyoumizwa mimi, alivyoumizwa Mheshimiwa Mbowe, walivyoumizwa watu wengine wengi, wengine kuuawa. Sasa rais anazungumza na sisi tuliokuwa maadui na ambao wengine aliwafungulia kesi ya ugaidi kama mwenyekiti. Anazungumza na sisi. Kwa hiyo kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko chanya. Unanifahamu? Na hiyo peke yake imeleta ahueni. Kuna mabadiliko ya tone, ya kauli. Tumetoka kwenye kauli za wafukuze, washughulikie, wafanye ni za Magufuli, kwamba wanaonipinga kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Tunaitwa, tunazungumza naye kufanya mabadiliko ambayo tumekuwa tunayapigania. Kwa obviously kuna mabadiliko, kuna hali ya nafuu, lakini lazima tutambue vile vile kuna kazi kubwa bado haijafanyika.
Ndio.
Umagufuli haukuwa kwenye haya matendo ya hovyo kama ya namna hii tu. Umagufuli mkubwa ulikuwa kwenye sheria. Kuna sheria nyingi za hovyo za kandamizaji ambazo zilitungwa katika hicho kipindi cha Magufuli. Hajabadilisha hata moja. In fact, kwenye sheria inayohusu haki za vyama vya siasa, kwa ushahidi huu wa juzi wa kikosi kazi, anaelekea kubaya zaidi. Badala ya kuondokana na kivuli cha Umagufuli, sio tu anataka kukiendeleza, anataka kukiongeza kwa kutunga kanuni. Kikosi chake hiki ambacho nimekizungumzia kinatunga kanuni ambazo zitafanya haki ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa kuwa ngumu zaidi. Badala ya kuongeza demokrasia, anaipunguza. Hizo sheria zilizotumika kuumiza watu hajazigusa. Katiba anasema haihitajiki mpaka yeye amalize ngwe yake ya urais. Anajiandaa kwa uchaguzi ya 2025 kwa hii katiba inayowezesha wizi wa kura na uchafuzi wa uchaguzi. Kwa pamoja na ahueni hiyo ambayo nimeizungumza, lakini kuna masuala ya kimsingi ya kimfumo ambayo hajayagusa. Asipoyagusa hayo, rekodi yake kwenye haya mema ya kiutendaji ambayo ameyafanya yatakuwa ni kazi bure. Yatakuwa ni kazi bure kabisa, kwa sababu tutaendelea kuteswa na hizi sheria ambazo zilitungwa yeye akiwa makamu wa rais. Tunataka aondokane na kivuli hiki, kivuli cha giza na kivuli cha sumu cha John Pombe Magufuli. Afute sheria za hovyo, tuingie kwenye mchakato wa katiba mpya, nchi yetu ipate katiba mpya na ya kidemokrasia inayoistahili. Ana fursa hiyo ya kihistoria. Ana fursa ya kuwa sio tu kuwa rais wa kwanza wa Tanzania mwanamke, ana fursa ya kuwa rais wa kwanza atakayeipatia Tanzania katiba mpya na ya kidemokrasia, atakayetekeleza ndoto ya tume iliyoundwa na Rais Mwinyi mwaka 90 na kuongozwa na Jaji Mkuu Francis Nyalali. Tanzania inahitaji katiba mpya. Asipofanya hivyo, atakuwa amepoteza hiyo fursa ya kihistoria. She will have herself to blame.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Lissu. Jamani, sasa